Drum wanakwenda. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati brass band wanaondoka kwenye viwanja hivi, mbele yako ni kikundi ambacho kitakuja kuonyesha zoezi la kujihami, nao wanakuja kwako moja kwa moja kwa ajili ya kuonyesha mazoezi hayo. Kama nilivyoeleza awali, tangu wamefika hapa kwenye kambi yetu ilikuwa ni jasho na damu. Mafunzo si mchezo, na leo wanafuraha kwamba wanakwenda kuhitimisha mafunzo yao. Wote hao ni wahitimu, wote hao ni wahitimu na ajenda imezingatiwa. Wote hao ni wahitimu na ajenda imezingatiwa. Tuendelee kuwafuatilia. Mheshimiwa mgeni rasmi, naam.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni kikundi cha Self Defense SM na Koplo Kozi 2022 2023 namba 2. Tuko mbele yako kuonyesha pambano na mbinu za matumizi ya self defense, mbinu za kujihami, kutumia silaha na jinsi ya kuweza kujikomboa unapokuwa katika kazi. Tuko timamu maonesho. Karibu.
Naam, wako timamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni combination ya mambo mengi, utaona karate, gujuru, judo, boxing.
Fighting stance, move!
Fighting stance.
Block! Block!
Hapo ni namna ya kuzuia shambulizi linalotoka pande mbalimbali, na ndio kinachoonekana. Uzuiaji ili usiweze kufika.
Ukiweza! Ukiweza! Fighting stance, move!
Hiyo ni namna ya kushambulia kutoka kona zote, namna ya kumshambulia kutoka kona zote anapotaka, kama hawezi kutii bila shuruti, ndio shuruti zenyewe hizo. Yes, kuna ngumi kutoka pande zote za kucross pamoja na za kuja moja kwa moja.
Fighting stance, move!
Mateke ya mbele pamoja na pembeni. Yote hayo ni mashambulizi ili askari huyu aweze kukamata mhalifu wetu kwenye matumizi ya nguvu yaliyo sahihi.
Mishiko! Mishiko!
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakwenda kwenye mishiko. Unaweza ukashikwa na mhalifu. Kama askari lazima uwe na mbinu, unatokaje?
Fighting stance, move!
Hiyo ni mishiko, ni ya kweli kweli, mtu anashikwa kweli kweli. Utakwenda kuona.
Mishiko, mishiko, kumbuka mishiko. Mishiko, kumbuka. Haya, jiandae, kamata.
Ameshakamatwa askari, anatoka namna gani? Anatoka namna gani? Lazima awe na mbinu.
Vipindi sita.
Lazima awe na mbinu.
Ni
Mbinu ya kwanza ndio hiyo, kipengele cha pili, cha tatu, cha nne, unatoa na unasukuma, na askari unakuwa salama, unafanya kazi zako kwa ufanisi na weledi.
Peke yake. Kamata. Ich.
Askari amekamatwa, namna ya kutoka, anakamata, anapindua na anasukuma, askari anakuwa kwenye wakati mzuri.
San.
Ni weledi.
Cover. Cover, strong, strong. Tunapelekana. Tunapelekana. Tatu kushoto, tatu mrudishe. Ah, Jimin.
Mashambulizi ndio hayo. Hapo Mheshimiwa mgeni rasmi, za ukweli, asipotoa inakwenda usoni.
Ah, Jimin.
Asipotoa inakwenda usoni. Asipotoa inakwenda usoni.
Tena. Ah, Jimin.
Hiyo, hiyo, hiyo.
Tena. Ah, Jimin.
Mdada anapeleka kweli kweli. Hizo ni za ukweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, kule mtaani wanasema nako tunako.
Kata! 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 Kwa kipindi, kwa kipindi, kwa kipindi. Ich.
Mheshimiwa, tunafanya kwa kipindi kwanza, lakini baadaye tutakwenda kwa mfululizo uone namna askari anavyoweza kureact na mapigo kutoka pande zote 360. Ni kama ni kuzuia ni kuzuia, kama ni kupiga ni kupiga. Yes.
Juu. Juu. Yai.
Naam.
Ich. Ni. San.
Kama alivyokuambia Mheshimiwa mgeni rasmi, ulinzi ni 360, kwa maana pande zote unahakikisha unakuwa salama na unamkamata mhalifu kwenye matumizi ya nguvu ambayo sio ni yale matumizi ya kadiri.
Ich. Yai.
360 hiyo.
Ayoy. Mfululizo. Mfululizo. Ibuk. Ah, Jimin.
Hapo tunakwenda mfululizo sasa. Yeah. Hapo ni kushambulia na unahakikisha mhalifu hasemi tena zaidi ya kuambia natii sasa bila shuruti.
Ayoy. Chari anja.
Yes, chali anja, kaa chini. Wamekaa.
Ande.
Kikorea hicho.
Group cut up. Double.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni ambazo unakuja kuonyeshwa.
Hapo wakipiga wacha wapige upepo, ikitua kwenye mwili hiyo ni shida. Angalia misuli ya mkono, unaweza ukaihesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mimi kwa haraka haraka nimepata hii. Mheshimiwa mgeni rasmi akiwa kwenye kiwango hicho, kila kiungo pale ni hatari. Hicho ni kisu. Yaani ule mkono unaweza ukawa kama kisu. Angalia kitu hicho. Wamemaliza. Inakuja sasa kata ya mtu mmoja. Hiyo ilikuwa ni watu wawili, lakini sasa kuna mmoja pia. Amejipangaje? Tuendelee kumfuatilia. Mheshimiwa, hiyo miguu sio madoido, hiyo ndio stamina hiyo. Hicho ndio kisu chenyewe, kisu cha mkono.
Scenario namba 1.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna scenario pia wanakuja kukuonyesha. Na naomba tufuatilie. Huyu ana kiserula chake, anaambiwa, anamwambia nitumie Tigo Pesa kwa njia hii. Jamaa akakiona akijua ni mdada, alafu anakichukua. Sasa anamwambia kiselula changu natuma Tigo Pesa unakichukua. Huyu jamaa naye yanatoka yote. Mheshimiwa, mateke ni ya ukweli, yaani likikupata limekupata. Hatimaye kaingia nguvuni, kiselula kimemponza, na ndio mwisho wa scenario. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ndio yanayotokea mtaani kwetu.
Afande huyo ni mhalifu na anataka kukamatwa, lakini kama unavyomuona anaziamini biceps zake kwamba hawa jamaa hawanimudu hao. Sasa anamwambia mimi ni police officer. Anaambia wewe polisi wa wapi, acha. Alafu najua tusiharibiane siku. Ni mkaidi kakijeba, kanaamini biceps. Kamefanya mazoezi yake kule. Lakini kama huyu polisi huyu kasahau mafunzo, amekutana nayo, inabidi aangalie tu ngumi. Lakini kahalifu hatimaye kameshawekwa nguvuni, kofia hajui hata ilipo. Haya ni mambo halisi ambayo yanatokea mtaani, na hawa kwenye pori hili wamefunzwa. Tunakwenda na scenario nyingine. Ujue namna ya kuanguka pia. Huyo kwa sababu ni askari ameanguka kwa namna alivyofundishwa, lakini ingekuwa raia hapo ingekuwa ndio biashara ishaisha. Teke. Soja anamwambia wewe. Fighting inaendelea. Fighting inaendelea. Fighting inaendelea. Hiyo ni mitupo. Huyu amedondoka kwa sababu ana mafunzo, lakini kwa ambaye hana mafunzo hapo saizi ni KCMC miezi 4. Hey, come on. Nimekwambia za ukweli. Yaani hii ndio pori letu la Kilele Pori. Ni za ukweli kabisa. Anajipanga bado aamini. Liwalo na liwe.
Wanaonesha maana kuna mmoja askari mmoja jambazi, lakini maana jambazi ambaye ana training wamerefusha sana. Itakiwa waonyeshe mwingine.
Afande, Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo ndio baadhi tu ya mafunzo ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye pori letu, na sasa mhitimu huyu anakwenda kuonyesha ya kwake na kata.
360 hiyo. No. Don't try it at home. Mheshimiwa mgeni rasmi, umekaa msubidachi hiyo. Msubidachi. Na kinachofanyika na kuja kukuaga rasmi.
Ndugu mgeni rasmi, huu ndio mwisho wa onyesho la self defense. Tuko timamu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada haya kukuaga, naomba nikabidhi maiki kwa studio namba 2 aweze kuendelea, studio namba 1 aweze kuendelea matangazo mengine.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hii ni tukio la mwisho katika uwanja huu, na kwa sasa wageni waalikwa, tafadhali naomba tutoe utaratibu, tusianze kuhama. Wageni waalikwa, tafadhali tusianze kuhama.